Lakini taarifa nyingine inasema wanawake CUF wamshukia Lipumba. Tanzania Daima wameandika hivyo, sema jumuiya ya wanawake wa chama cha wananchi CUF taifa imesema aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba anatumika kukihujumu chama hicho. Jumuiya imesema Lipumba kwa hadhi yake hapaswi kabisa kuwa kigeugeu na kwamba wanaunga mkono maazimio na hatua zilizochukuliwa na Baraza Kuu la Uongozi wa chama hicho kwa kumsimamisha wanachama yeye na viongozi wengine. Mbali na Lipumba, viongozi wengine waliosimamisha wanachama ni aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama hicho bara Magdalena Sakaya. Pia baraza hilo lilimsimamisha wanachama mbunge wa Mtwara mjini Maftaha Nachuma. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, makamu mwenyekiti wa jumuiya hiyo anaitwa Sevalina Mwijage alisema jumuiya yetu inamshauri Profesa Lipumba aache kuendelea kuwa sehemu ya kutumikia mpango wa kukihujumu na kukivuruga chama chetu.
Msogezee kipaza sauti Profesa.
Na
Alafu nakupa kazi Filipo.
mimi nastajabu kwamba wanazungumza hivyo jumuiya, lakini wanamsimamisha wanachama kwa lengo la kutaka kumfukuza Magdalena Sakaya, mbunge wa Kaliua, naibu katibu mkuu wa chama chetu, katika wabunge ambao wamekuwa wazungumzaji wazuri, wajengaji hoja wazuri ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano, hamnapo kama Magdalena Sakaya. Sasa wewe mwenyewe mama aliandika hilo, naye ni mbunge wa viti maalum, anafanya mpango Magdalena Sakaya ambaye ndiye jembe la kuaminika ndani ya bunge katika wabunge wa CUF aondolewe ubunge, na yeye kachaguliwa na wananchi. Mbunge wa Mtwara mjini kijana Maftaha ambaye amefanya kazi na aliwekewa hata jamaa wa Ukawa walimwekea wagombea, Chadema waliweka mgombea kwenye jimbo lake, NCCR waliweka mgombea, lakini akaibuka kidedea. Wanamsimamisha wanachama kwa lengo la kutaka kumfukuza. Sasa nani anayekibomoa chama? Sisi hapa tuna wabunge wachache, tuna wabunge 10 wa kuchaguliwa. Sasa ukiwa unaweka mazingira ya kuwafukuza wabunge, unawapelekea salamu wanachama wa CUF Tanzania bara kwamba ukichagua mwanakafu kuwa mbunge, katibu mkuu kama hampendi mbunge huyo anaweza akafanya mbinu mbunge huyo akafukuzwa. Sasa nani ambaye atakayegombea na wananchi wakamchagua ikiwa chama kinafanya hivi?